Se ndugu yangu.
Yaani mwanangu umeniweka hapa nimekaa muda mrefu na kusubiria wewe tu.
Yaani hapo unapoona naishi kwa kujificha matatizo ndugu yangu na matatizo.
Matatizo kivipi? Nilishakwambiaga matatizo yako wewe ni matatizo yangu mimi. Changamoto unayopitia wewe ndio hiyo changamoto ambayo natakiwa nipitie mimi. Sitakiwa mimi kukaa kwa raha.
Aya, okay sawa, hilo tuliache. Mimi unaponiona hapa nimetembea na mke wa mwanajeshi na nimempa mimba.
Wewe mwanangu, mimi hiyo siri naitunza. Simwambii yoyote yule na kaa za kiume.
Sawa, tuache sasa hiyo. Unakumbuka ulinipa kitambulisho chako cha NIDA ukasema nimpelekee mkeo?
Eh.
Sasa kile kitambulisho siku nilipoenda kwa yule mwanamke nililala naye nikakiacha kitandani na mume wake ndo akakipata.
Wewe.
Na akasema hivi mume wake kwamba anaamini yule mwenye kitambulisho ndo katembea na mkeo, kwa hiyo anamtafuta.
Wewe. Wewe.
Changamoto yangu ni changamoto yako ndugu yangu.
Wewe.
Njoo tuzungumze.